Na leo ni siku yake maalum kweli kweli.
Starehe. Hasa ndo umevaa nini?
Ndio afisa habari yao wajua swali yao.
Nichukue.
Ah, pale kuchukua hapa tunamzuia wewe. Okay, sawa bana, kwanza hongera, umependeza.
Ah, asante.
Okay, sawa, nice bana. Leo umekuja katika birthday ya Gigy Money. Hebu tuambie, Gigy Money kwako ni rafiki wa aina gani?
Yeah. Gigy Money si rafiki yangu ila ni ndugu yangu, na ndio maana kila mimi waga sisherekeagi birthday yangu mpaka siku ya birthday yake yeye. Kila tarehe 16, maana yeye ni tarehe 16, mimi ni tarehe 6. Lakini bahati mbaya mwaka huu birthday yangu imenikutia niko jela.
Pole.
Hivyo basi, lakini namshukuru Mungu leo ni tarehe 16. Gigy kanipigia simu toka jana kaniambia, mpenzi wangu, rafiki yangu, kwa sababu hujakunywa, tuseme mimi napendaga sana soda na kunywaga hata kreti moja peke yangu, hata kreti tatu.
Soda gani ambayo unapendelea?
Napenda Pepsi.
Okay, sawa.
Sawa Masha, tunaona kwamba umeweza sasa hivi kuwa chini ya uangalizi kutokana na tukio ambalo umeweza kulifanya, na tunafahamu Masha, wewe ni mtu ambaye unapenda sana kutikisa nyonyo. Hii kwako itakuathiri kwa kiasi gani?
Hapana kabisa, manyonyo yangu hayahusiani na kesi.
Unaizungumzia vipi?
Cha kwanza, hiyo kesi ni ya kibao kata, manyonyo hayahusiki kabisa. Hivyo basi ukiwa kama ndugu mwandishi unakuwa ukae kwa kutulia, stop kadi tatu.
Okay, sawa.
Ukihangaika nimekuzima na ya maziwa ukashindwa kuongea.
Okay, sawa.
Si utanyoji na nini?
Bana, sawa. Kuna baadhi ya watu wanamchukulia Gigy ni mkorofi, ukimzingua tu na kuzingua, anaenda Insta live na nini. Kwako Gigy ni mtu aina hii?
Sasa ngoja nikwambie, kama Gigy ni mkorofi labda kama Watanzania wengine au labda watu wanamkwepa. Mimi naona tu kama hao ndio wakorofi au labda hao ni vichaa. Kwa sababu gani? Gigy kama Gigy mimi niko naye toka tuko wadogo. Umeshafahamu Gigy kwanza ni mdogo wangu, mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo.
Kabisa.
Ehe kabisa, hilo litambulike. Mimi na Gigy mimi ni mtu mzima, Gigy ni mtoto mdogo. Ushafahamu? Japokuwa leo ndio amezidi kuwa mdogo, amezaliwa. Gigy ni mtu ambaye anacheka na kila mtu. Gigy sio mkorofi kama mtu hujamjua. Sababu jiulize, ukiwa kama ndugu mtangazaji, mimi niko na Gigy siku zote, mbona sijawahi kuchambana naye? Ushawahi kuona tumechambana mitandaoni? Ushawahi kuona tumegombana? Sio kwamba hatuzinguani, tunazinguana lakini tunaheshimiana, hatuwezi kufikishana huko. Kwa hiyo kama ukimwona Gigy mpaka ameingia mtandaoni, na hiyo ilikuwa zamani, sasa hivi amekuwa mtu mzima, hawezi kugombana na mtu. Ushawahi kuona sasa hivi agombana na mtu? Hakuna. Kwa mimi ninavyopenda wamsupport rafiki yangu Gigy, hana shida, yeye hana mbambamba wala hana magabriti.
Okay, sawa. Sawa
Hivyo hivyo binadamu tunacheka nao, tunakula nao, lakini hatuna amnao.
kabisa. Okay, sawa. Bwana, kuna mengi yametokea hapa kati. Nafikiri kuhusu kuna kapo nini kurudiana hivi na vile nini. Bwana, kapo mpya umeona mjini?
Wewe, mimi nilikuwa jela, sijui chochote kinachoendelea.
Okay.
Amemzalisha tu Juma Lokole.
Okay, sawa. Bwana,
Amemzalisha Juma basi, kwa hiyo inatosha.
so Juma Lokole kaumbuka bwana.
Juma alikuwa anaambiwa toka muda tu Juma. Mabruki. Jamani, nilipokuwa jela huyu alikuwa ananihangaikia hatari.
Okay.
Aitwa Mabruki.
Mamluki bwana, hongera kwake.
Ni yeye ndo kaniletea wadhamini kila kitu.
Okay, sawa. Bwana Masha wanasema kuna watu wengine kama bahati hamna hivi, ni baada wakati uko polisi na nini, kuna mtu alimpa mke wake gari, Dr. Kumbuka. Hiyo wewe kukutana nao kabisa hii.
Niko jela niliona bahati nzuri, niliona mahakamani, nilivyotoka tu pale mahakamani nikapewa huo mzigo wa Kumbuka. Kumbuka hana uwezo wa kumnunulia gari yule mwanamke.
Sogea kidogo.
Hiyo ifufuke. Umenielewa? Jamani, si angepita juu ya nani ya vichwa, kwani lazima tumpishe? Mimi siwezi. Mwambie tusubiri tumeweza kufanya interview tutampisha.
Sawa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kumbuka hana uwezo wa kununua gari. Ananiona hivi live. Kumbuka hana huo uwezo, na kama ananitafuta ugomvi ili tugombane tu, mimi sitaki. Ile gari ni la kwake, ile ni crown ya kwake, anaenda kuibadilisha rangi ndio kaenda kumtunza yule kile kijana mke, maana ni kijana mke.
Kewe.
Akina aze akinipati kwa chochote. Kwanza anamkumbuka anapata tabu kule, analala nani mzigo saa 6, mimi huku saa 12. Umelala yo, umelala yo, mzigo niko
Sina chama.
Mbona kama ni makasiriko hayo?
nao hapa. Sio makasiriko kiukweli, hawezi kumnunulia gari. Kumbuka anapata pesa kununua gari.
Bwana, watu na gari zao Masha.
Ana maamna lolote cockroach hizo wewe.
Hii kama ya Kajala eh?
Hata mimi sijui, mimi sijui kuona kwani ana gari.
Ana range.
Mimi sijui chochote kiukweli. Sielewi chochote.
Ila range ni miongoni mwa gari ambazo natamani kuzimiliki.
Nani sijawahi kutamani. Mimi natamanigi siku zote gari ambayo gari ile ya Diamond ambayo anaoendesha ile inaitwaje?
Shikarada, Rolls Royce.
Inaitwaje ile ya blue Rolls Royce. Ile Rolls Royce ndo natamani.
Lakini kuhusu range,
Yaani naweza soon, muda si mrefu naweza nikamiliki Rolls Royce.
kuhusu range hautaki kabisa.
Mimi hivyo vigari vidogo vidogo hivyo. Vya bei rahisi vya 1500. Hiyo gari ni 1500, mimi siwezi kumiliki.
Range.
Hapana, sipendi. Kwanza ushawahi kuona kule WCB ziko hizo? Hamna, tuzitaki kwa sababu ni macockroach. Kwanza kule ipo. Anatembelea DJ wetu. Tena anaenda naye sokoni anampa mke wake Romi.
Romy Johnson anampa dakei, anaenda naye gengeni hivyo yani.
Okay. Sawa bana.
Inatosha, mnapenda umbea.
Sana.
Eh.
Oe.